Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Hii ni Elikunda TV. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza makabidhiano ya madaraka kwa njia ya amani ifikapo Januari 20 mwaka huu. Hii ni baada ya mabaraza ya bunge kuthibitisha ushindi wa rais mteule Joe Biden. Kupitia taarifa aliyoitoa baada ya mchakato huo wa mabaraza ya mabunge, Trump amesema hakubaliani kabisa na matokeo ya uchaguzi. Hata hivyo, kutakuwa na mapokezano ya madaraka kwa njia ya amani. Trump ameongeza kuwa japo hatua hiyo ni mwisho wa muhula wake wenye mafanikio makubwa katika historia ya urais nchini Marekani, ni mwanzo tu wa mapambano ya kufanya Marekani kuwa imara tena. Rais Trump ameyasema hayo Ikulu White House, huku akiendelea na madai yake kwamba uchaguzi ulikumbwa na udanganyifu. Hii ni Elikunda TV, msikilize zaidi.
On with the business of America. My campaign vigorously pursued every legal avenue to contest the election results. My only goal was to ensure the integrity of the vote. In so doing, I was fighting to defend American democracy. I continue to strongly believe that we must reform our election laws to verify the identity and eligibility of all voters and to ensure faith and confidence in all future elections. Now Congress has certified the results. A new administration will be inaugurated on January 20th. My focus now turns to ensuring a smooth, orderly, and seamless transition of power. This moment calls for healing and reconciliation. 2020 has been a challenging time for our people. A menacing pandemic has upended the lives of our citizens, isolated millions in their homes, damaged our economy, and claimed countless lives. Defeating this pandemic and rebuilding the greatest economy on earth will require all of us working together. It will require a renewed emphasis on the civic values of patriotism, faith, charity, community, and family. We must revitalize the sacred bonds of love and loyalty that bind us together as one national family. To the citizens of our country, serving as your president has been the honor of my lifetime. And to all of my wonderful supporters, I know you are disappointed, but I also want you to know that our incredible journey is only just beginning. Thank you, God bless you, and God bless America.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.